Tutakuwa tuna wageni na wataka nidhamu muimarishe. Nadhani mnanifahamu vizuri.
Ndiyo sir.
Endapo yeyote atavunja nidhamu kesho, kesho kutwa mtanielewa vibaya. Na nidhamu sio iishie tu katika wageni siku ya kesho. Nidhamu pamoja na miili yenu. Minywele kama hivi hivi, wewe kiongozi wa darasa unakuwa na minywele michafu kama hiyo. Pia nawataka mfanye usafi kwenye vyoo vile vya wageni kule juu. Pia katika vyoo vyenu nyinyi wenyewe. Majani yote yaliyokopo huku yamezunguka eneo la shule, naomba nisiyaone. Nadhani mnanielewa. Mnanielewa? Ndio. We. Mnacheka nini? Mnacheka nini? Hivi una akili kweli wewe? Wazazi wanalipa ada ili usome, afu unakuja kulala. Wenzako wanajisomea hapa.
Sorry sir.
Afu hii sio mara ya kwanza unajua wewe. Una matatizo gani? Nakuuliza matatizo gani? Simu ya nani inaita? Simu ya nani? Leta. Aliyekuruhusu uingie na simu darasani nani? Nifuate ofisini. Nifuate ofisini.
Wewe nakusunika mara siku.
Sawa. Kwa nini nidhamu imeshuka? Nimekufuatilia kwa muda mrefu sana. Nimekuona nidhamu yako inashuka. Kwa nini unalala darasani?
Saa kuna mtoto wa dada yangu nyumbani anasumbua sana. Kwa usiku mpaka alale yeye, afu mimi ndo nilale. Ndio maana nikashindwa kujizuia nikalala darasani.
Kwa hiyo wale wanafunzi wenzako ambao walali darasani, ina maana wafanye kazi nyumbani. Wanatenga muda wa masomo, wanatenga muda wa kazi, ndio maana wako vile. Na kwa nini unakuja na simu shuleni?
Saa nilisahau kuitoa asubuhi ndio maana nikaja nayo.
Hebu angalia hiyo saa yako. Hivi hapa shuleni nisema kuja kuonyesha ufahari, si ndio? Hebu toa kwanza hiyo saa yako. Sasa kwa makosa hayo na kuandikia barua wapelekee wazazi wako, na pia nakuandikia barua kwa ajili ya kukusimamisha shule.
Haya, please.
Na pia waite wazazi wako waje hapa.
Nakuomba usinifukuze shule, nakuomba. Sawa.
Mimi sipendi watoto kama hao.
Sawa.
Unasemaje mtoto?
Nitakupa chochote unachokitaka, nakuomba usiniandikie barua.
Sasa sikiliza. Hapa sio mahala pake. Funga shati. Hivi ni kweli utaandika unachokitaka? Una uhakika? Shika simu yako. Shika. Iweke hiyo simu hapo, wanafunzi wako wasiione. Hakikisha wanafunzi wako hawaioni, sawa? Ukitoka jioni nitafute, nitakupatia mimi namba yangu. Sawa? Nenda.
Asante sana.
Nenda. Watoto hao.
Ina. Inaya. We. Hebu toka. Tabia. Tabia.
Abe dada.
Hebu mtoe huyu hapa kwanza. Utanichibua tu sasa hivi. Nenda huko.
Mbona? Kwani una matatizo?
Mbona mimi niko kawaida tu, tatizo la nini?
Sasa mbona naona unapigizana kelele na mtoto mdogo Inai? Eh? Unakasukumiza kangu kangu kenye maskini hata mwaka sijui na nusu akajafikisha. Nini tatizo?
Hamna hata kitu. Wewe ndo una tatizo?
Au usitake kuniambia kwamba toka tulivyopishana kauli pale asubuhi bado umelibeba moyoni mwako na kichwani mwako mpaka sasa hivi ndio kununa huko?
Mimi sina hasira. Sina hasira kabisa. Kwani wewe si uliona la kunipokea mimi mbele ya msichana wa kazi, mbele ya mdogo wangu ukaona la kunipokea, si ndio?
Mimi sidhani kama kuna sehemu ambako nimekosea katika kuongea na wewe. Siku zote tumeishi na wazazi wetu. Maisha yote tuliishi na wazazi wetu. Walikuwa wakitusii maneno haya haya ambayo nataka nikukumbushe leo hii. Tuliambiwa alipo mwanamke nyuma yake kuna mwanaume. Halipo mwanaume mbele yake kuna mwanamke. Kwa nini? Kwamba patakapokuwa pameyumba chochote katika misimamo au mipango ya wale watu, basi mwanaume anasimama kama kiongozi na kumwambia mama, hii njia unayokwenda sio, tupite hii. Mwanaume ikatokea akawa amekosea sehemu, mama anasimama kama mshauri wa kichwa cha familia kwamba sasa hii njia familia yetu inakokwenda sio, tupite njia hii. Sasa na sisi tuko katika familia, mimi ni kaka, wewe ni dada, ninapoondoka humu ndani wewe ndio unayebaki. Sasa haya nikute matatizo kama yale niyatizame, halafu niyanyamazie. Mona lile jambo nisingeingia jikoni pale asubuhi, wale watu sijui wangefanya na nini sasa hivi. Yaani tungekuwa kwenye hali gani? Sijui angekuwa hospitali au sijui angekuwa polisi, hata sielewi. Nakwambia unasema nimekufokea, nimekufokea mbele za watoto, nimekufokea mbele za watu. Kwa ndio kitu ambacho kimekufanya unune mpaka sasa hivi.
Haya. Hapo umenifuata tuongee au tugombane tena? Maana wewe kuongea taratibu kakangu wewe huwezi. Huna hata siku tatu humu ndani, ni siku ya pili. Ulichokiona hiki asubuhi ni kidogo, yapo makubwa. Sasa utakuwa unapiga kelele kiasi gani? Hivi ngoja nikuulize kaka, kitu kimoja tu. Wewe ukiwa kama baba wa familia hii, bila wewe unafikiri mimi naweza peke yangu? Nitaweza kitu gani mimi kama niko peke yangu, wewe mwenyewe kutwa kusafiri? Kigoma ya kwako, Uganda ya kwako, si wapi wewe familia yako iko wapi? Haya yote yanayotokea wewe ndio unasababisha wewe. Huna huruma na familia yako? Ufikirie. Haya, najua yote hapa tunaongea, lakini mwisho wa siku utaniambia una safari. Safari wapi tena?
Unajua unaponiambia umeshindwa, nashindwa kukuelewa. Unaponiambia kwa sababu kaka nimefika, basi na mimi niifanye kazi ya ukaka kuhakikisha Sara namweka kwenye mazingira mazuri. Nina zaidi ya miezi siko ndani ya nyumba hii. Sivyo nilivyomwacha Sara. Sivyo kabisa. Na hivi ambavyo anaelekea, ina maana anazidi kuharibikiwa zaidi. Sasa nisipokuambia wewe nimwambie nani? Mimi natoka naenda kutafuta, naenda kuhangaika, nikisema nikae humu ndani, maisha tunaishi, tutaishi maisha aina gani? Unaelewa vizuri. Najilea mimi, nakulea wewe, namlea mdogo nani mjomba wangu, nihangaike ili kupatikana mshahara wa kumlipa huyo dada yetu wa kazi. Nihangaike nani Sara aende shule. Ndio maana tuligawana majukumu mama. Lea familia, kaa nyumbani. Kama mambo ya mume wako yameshakushinda, mume wako ndio imekataa, rudi kwenye nyumba ya familia yetu, njoo ukae dada yangu. Hiyo picha kubwa nimeweka ya baba, hicho picha kubwa nyumba nzima kuna picha yangu ndani. Kwa nini nimekutukuza? Kwa nini nimekupa nafasi ya samani? Kwa ina maana nikitoka mimi humu ndani unafuata wewe mamangu.
Hata kama mimi sio kama Sara simpendi. Ni mdogo wangu, ni majukumu yangu. Sara sio mdogo wa jirani, ni mdogo wangu mimi. Naumia kiasi gani? Siwezi peke yangu.
Mona. Mona. Mona.
Nimekuita mara tatu. Nakumbuka siku na saa ambayo mama yetu alitoka duniani kumfuata baba yetu alikolala. Alikuita mara tatu. Mara hizi. Mona, Mona, Jaki ndio kaka yenu. Jaki, wewe na Mona mtizameni Sara. Sara ndo mimi. Mimi ndo kumbukumbu yenu wanangu. Kaleeni kaka toto nimekaacha mikononi mwenu kadogo. Sara amekulia mikononi mwako, sikatai. Umemwosha kama mtoto uliomzaa wewe. Umefanya yote kama mbona yafanya kwa inai mwanao. Leo hii nafikiri wazazi wetu walikolala, walikopumzika, wanafurahia hizi dalili ambazo kumbukumbu tulioachiwa inaelekea.
Sara kabadilika, Sara sikii. Hata ufanye kitu gani Sara hawezi kunisikia. Kila njia ninayoitumia mimi Sara kumrekebisha nimechoka, nimeshindwa. Asubuhi muona anacheka, sio kama napenda. Inanipenda. Lakini nitafanya nini? Nitafanya kitu gani nimfufue mamangu?
Sikufokei dadangu. Siongei kwamba kana kwamba nakutoa thamani wewe. Naongea kwa sababu nina maumivu. Naongea kwa sababu najisikia aibu. Hata kesho na kesho kutwa tukaenda kwenye kaburi la wazazi wetu tunazungumza nini? Sara anaharibikiwa hivi. Tunazungumza nini? Tunazungumza nini?
Wewe kila siku ni safari tu. Hauna muda na familia yako. Hata kama mimi mume wangu aliniacha, lakini kaniacha kwako, najiona niko na wewe. Haufanyi kitu ambacho mimi kinanifanya mpaka ni kwa nini niondoka kwa mume wangu.
Basi dadangu. Naomba mkono wako. Tufanye yameisha. Haya tuyafanye yamepita, kama siku zote tunayoyafanyaga mengine na yakapita. Nakuomba radhi. Kwa popote ambako nahisi tumepishana kauli, kwa popote ambako nahisi mimi nakudhalilisha wewe dadangu, wakati mwingine ni hasira, wakati mwingine mimi sifurahii kuona Sara napotea. Nikisema ninyamaze, nahisi Sara atakumbana na yale ambayo umepitia wewe. Tukae tushikamane, tujadili ni jinsi gani tunaweza kumuondoa Sara katika njia ambayo anaishika. Njia anayokuelekea Sara sio nzuri, sio nzuri mwana.
Kaka, huwezi. Huwezi, yani.
Na ndio maana nimekuja hapa tushirikiane, tushauriane ni vipi tunaweza kumbadilisha Sara kutoka kwenye yale aliyopo na kurudi kwenye yale ya zamani.
Hatuwezi, hatuwezi kaka. Kwa Sara hatuwezi.
Dada, kumbuko la mtoto. Basi basi, endelea na mtoto wako. Ngoja niwafungulie mwenyewe. Nakuja. Sawa. Kuwa sawa, kuwa sawa. Kuwa sawa. Nini sasa?
Naona aibu.
Unaona aibu ya nini? Eh? Hebu acha ujinga bwana. Unaona aibu ya nini?
Sasa hujui muda wote unapokuwa unaniacha nakuwa nakusahau.
Kwa ndio vinafanya nione aibu mimi.
Ukiongea.
Sawa. I feel good. Yeah.
Uongo. Lakini mbona nakuona kama uko sawa?
Hmm?
Ah, uko sawa. Fikiria hivyo.
Ni kweli.
Nini shida?
Ni kweli siko sawa kiasi fulani, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kidogo umefanya faraja kama imerudi rudi kidogo.
Tatizo ni nini?
Unajua nini bebe? Kuna changamoto kidogo nakabiliana na akili yangu.
Kuna mambo mengine wakati mwingine nakuwa sipendi sana nikushirikishe vitu ambavyo viko ndani ya familia yangu, lakini sasa nitamwambia nani? Nani ambaye atasimama kama mshauri wangu kama sio wewe? Sara, Sara, Sara. Sara anaiumiza sana akili yangu. Sara ameniweka kwenye wakati ambao najiuliza kama ni kweli yuko hivyo inavyosemekana, na kama yuko hivyo, ni mbinu gani nitaitumia kuweza kumbadilisha na kumrudisha katika misingi ambayo ilikuwa inastahiki binti wa kike kama yule.
Sweetheart, sorry for interruption. Naweza nikakuuliza swali?
Yeah.
Kwa hiyo Jackie, ina maana muda wote tuko hapa, yote tuliyofanya, yaani akili yako haikuwa hapa, ilikuwa ni Sara tu. Ina maana haukuwa na mimi, right?
Asijaribu kutaka kujua kwamba ukiachana na fulani iliyonayo juu yako, ila moyo wangu huenda una makwazo, na kama una makwazo ni aina gani? Nikasema labda kwa sababu wewe ni mpenzi wangu mimi, umeweza kutabiri labda kwamba huyu mtu wangu pamoja na faraja tulionayo, ila ana kitu kinamuumiza.
Kwa hiyo baby, nisingekuuliza ingekuwaje?
Ningekwambia, ila nilihitaji kwanza furaha yetu pia ichukue nafasi yake, na nipate muda pia wa kukufahamisha ni kitu gani ambacho kinaiumiza akili yangu, ama nini kinakabiliana na akili yangu. Yeah.
Haya, nieleze kuhusu Sara vizuri. Just go straight to the point. Sara amefanya nini?
Nadhani unamfahamu vizuri Sara.